Wako Bwana, achilia nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninakualika Bwana na nguvu zako, ninakualika na uweza wako, ninakualika na nguvu zako. Shuka Bwana, utuhudumie watoto wako. Shuka Bwana, utuhudumie watoto wako. Tumekuja nyumbani mwako Bwana, tunatamani kuhudumiwa na wewe, hatutamani kuhudumiwa na mwanadamu, tunatamani kuhudumiwa na wewe. Roho Mtakatifu, ninakualika kwa moto, ninakualika kwa nguvu na uweza, ninakualika katika sakafu hii, ninakualika katika ardhi hii, ninakualika katika hema hii. Roho Mtakatifu, ijaze nyumba yako kwa uwepo wako, ijaze nyumba yako kwa nguvu zako, ijaze nyumba yako kwa uweza wako. Mungu, katika jina la Yesu, nanyenyekea kwako Bwana wangu, nanyenyekea kwako Mungu wangu. Ninachotamani Bwana wangu ni kuona nguvu zako zikipita na kutusaidia, zikipita na kutusaidia. Ninachotamani Bwana wangu ni kuona nguvu zako zikipita na kutuwezesha, zikipita na kutuinua, zikipita na kutufariji. Mungu, achilia uweza wako ukadhihirike mahali hapa. Ninaagiza moto wako ukashuke dhidi ya mapepo na majini na nguvu zote za giza. Ukashuke moto wako Bwana, ukaharibu kazi za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Nitumie Bwana kama chombo chako. Niko tayari Bwana wangu kutumika na wewe kwa utukufu wa jina lako peke yako.
Asante Yesu, asante Yesu Mfalme, asante Bwana.
Nanyenyekea kwako Mungu wangu na Baba yangu.
Wewe ni amasayaboni.
E Mungu, unazijua nafsi za watoto wako zilizokuja katika nyumba yako siku ya leo.
You are the power, you are the authority, you are the authority.
Ninakusihi Mungu kwa jina la Yesu, ukazihudumie mwenyewe, ukazihudumie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
You are my authority, kataya. You have authority, Yukatela bokoria tamalaki.
Mapenzi ya wanadamu na mapenzi ya shetani yakavunjike kabisa, bali ya kwako Bwana yakatimie kwa utukufu wa jina lako Mfalme. Pokea sifa na heshima Mungu wangu kwa matendo yako makuu unayoyafanya. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa uaminifu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya uwepo wake mahali hapa. Na tegemea kuona uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zikitusaidia katika kila eneo la maisha yetu tena katika siku ya leo. Yuko Mungu kuweza kutusaidia, yuko Mungu kuweza kutuinua. Anatamani kutuona tukienda kwenye viwango vingine, na ikawe ni shauku ya moyo wako kumwona Mungu kwa namna iliyo ya tofauti zaidi. Na Mungu wa mbinguni akaujaze moyo wako kwa zaidi ya kiu ambayo uko nayo katika ibada hii. Tutaenda kuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema udhihirisho wa nguvu za Mungu. Udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ni kwa nini natamani sana kwenda na hili somo? Ni kwa sababu ninatamani kumwona Mungu halisi akihusika na maisha ya kila mmoja wetu. Ni shauku na kiu ya moyo wangu kila itwapo leo, ninapoona tunaingia katika nyumba ya Mungu, tunapotoka mahali hapa tutoke tukiwa tuko wa viwango vingine vya tofauti, tutoke tukiwa tuna namna nyingine tena ya kumwelewa Mungu. Ninatamani kuona watu wa Mungu wanapoingia katika nyumba yake, wanapotoka mahali hapa wanatoka wakiwa mizigo yao wameiacha kwa Mungu na Mungu amewapa raha katika nafsi zao. Ni shauku ya moyo wangu kuona kila ambaye anakuja na machozi katika nyumba ya Bwana, Mungu anasikia kilio chake na kuyajibu maombi yake. Kwa hiyo ni shauku yangu kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu.
Na Mungu amekupa kitu ambacho siku ya leo kitaenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaanza na kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mstari ambao tumeuzoea sana, lakini siku ya leo Mungu akatupe kuona kwa namna nyingine tena ya tofauti. Yohana anajaribu kuzungumza kwa habari ya mwanzo wa nyakati. Nyakati zipi ambazo Yohana anazizungumzia? Anazungumza kwa habari ya mwanzo wa nyakati za kuumbwa kwa ulimwengu. Anazungumza kwa habari wa wakati huo Mungu anataka kuiumba dunia. Kwa hiyo katika pakeji hii tunaona kitu cha kwanza Mungu anachokizungumza. Anazungumza kwa habari ya muda. Anazungumza kwa habari ya time, kwamba hapo mwanzo. Hiki kwa wale mliosoma Kiswahili naamini kitakuwa ni kielelezi cha muda. Sasa sijasoma vizuri Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapo mwanzo, anazungumza kwa habari ya mwanzo wa nyakati fulani katika ulimwengu. Anazungumza habari ya mwanzo wa ulimwengu kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine anasema kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Anazungumza kwa habari ya eneo. Anazungumza kwa habari ya mahali. Kuna mahali ambapo Mungu yupo. Kwa hiyo huyu Yohana anafunua hapa, anasema palikuwapo na neno hapo mwanzoni, katika nyakati za kuumbwa kwa dunia. Alikuwako neno na alikuwako katika mwanzo wa kuanza kuumbwa hii dunia, lakini kuna mahali alikokuwako. Anasema alikuwako kwa Mungu. Anazungumza kwa habari ya mahali, anazungumza kwa habari ya place au location. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye neno alikuwa Mungu. Anazungumza kwa habari ya sifa ya huyo neno. Anazungumza kwa habari ya wasifu wa huyo neno ambaye anataka kumzungumzia. Kwa hiyo tumeona kuna kitu cha muda, the beginning of times, mwanzo wa nyakati, mwanzo wa jambo kutokea. Mungu alipokuwa na wazo la kutengeneza dunia, anataka tuonyeshe ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, maandiko yanasemaje pale? Yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hapa kwenye Yohana anasemaje? Anasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Inamaanisha muumbaji alikuwa ni Mungu, lakini Mungu hakuweza kuumba mpaka alitumia kitu kinaitwa neno. Huyu neno ndiye aliyeenda kuwezesha kile kitu ambacho Mungu alikuwa anatamani kukifanya. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyekuwa amebeba idea ya uumbaji wa dunia, lakini Mungu peke yake hakuweza kuumba dunia. Alitegemea kitu kinachoitwa neno ili aweze kuumba kitu anachokiwaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko mahali hapa tuna mawazo ya aina tofauti tofauti. Tuna maono ya aina tofauti tofauti. Kama mchungaji nina maono ya aina fulani ninayotamani kuona kanisa linaenda kwa namna fulani. Natamani kumwona Mungu akitembea kwa nguvu ambazo hazijawahi kutokea. Ninatamani kuona Mungu akifanya maajabu katika uso wa nchi.
Natamani kuona kanisa ambalo hata shetani mwenyewe kwenye vikao vyake atakuwa akiliwekea alama ya kwamba msiende kwenye kanisa la PHAMT Bethlehem, maana kuna kitu cha ajabu katika lile kanisa. Natamani kumwona Mungu akifanya vitu vya namna fulani. Sasa Mungu anasema katika mwanzo wa hizo nyakati unazozitegemea, hauwezi ukafanya jambo lolote pasipo kuwako na neno. Mungu ilikuwa ni shauku yake kuona anaiumba dunia, lakini shauku yake peke yake haikuweza kumsaidia Mungu kuweza kuumba dunia. Anasema kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye hata Mungu hakuweza kufanya kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wale ambao tulisoma physics kidogo, hatukusoma sana, tunafahamu definition ya power. Anasema power is the ability to do job au to do a work. Anasema nguvu ni ule uwezo wa kuweza kufanya kitu, ni ule uwezo wa kuweza kufanya jambo. Ule uwezo unaitwa nguvu. Kwa hiyo kama hapa Yohana anasema maana pasipo yeye hakuna kitu kilichoweza kufanyika, anamfunua Yesu Kristo kama nguvu ya Mungu itendayo kazi. Na kwa namna hiyo anasema hata Mungu mwenyewe pamoja na ile nia na kiu aliyokuwa nayo hakuweza kufanya kitu mpaka alipoitegemea hii nguvu aliyokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema maana pasipo yeye hakukuwa na kitu chochote ambacho Mungu aliweza kufanya. Kwa hiyo ukiona dunia jinsi inavyoenda, ukiona jinsi dunia na mizunguko yake na sayari zilivyo na kila kitu kilivyoijaza, ukiona chochote kilichopo katika uso wa nchi na kile usichokiona, hakuweza Mungu kukifanya mpaka alipotumia kitu kinaitwa neno, kitu kinaitwa nguvu, ambaye huyu nguvu ndiye Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimeanza na hii neno la hapo mwanzo? Kuna nyakati ambazo tunatamani kuziingia. Kuna nyakati ambazo mimi kama mchungaji ninatamani kuona tunaziingia, na Mungu akaniambia ya kwamba hata mimi mwenyewe Mungu sikuweza kufanya jambo lolote mpaka niliporuhusu ile nguvu yangu ianze kufanya kazi. Inamaanisha hata kama una mawazo makubwa kiasi gani, kama hautakuwa kwanza na hii nguvu ya Mungu ndani yako, kutamani kwako, wanapenda kusema kutakuwa kama kwa yule mvuta bangi. Ukitulia kwenye kijiwe pale, siku zote huwa anasema stori zao huwa ni kwenda south. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafanana na wale wa Sabato wa Masalia waliotaka kwenda kuhubiri nje ya nchi pasipokuwa na passport, pasipokuwa na hela ya nauli. Sasa unaweza ukawa una ndoto kubwa sana, unaweza ukawa una maono makubwa kama Mungu aliyokuwa nayo, lakini Mungu anafunua hapa, anasema maono yako si kitu kama hautaruhusu nguvu ya huyu neno kuweza kupita na kufanya kile unachokiona ndani yako. Kwa hiyo kuwaza kwako ni hiari yako, lakini kutenda kwako kunategemeana na nguvu ambayo ndiyo neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi sifahamu unatamani kuona nini Mungu akifanya katika maisha yako. Sifahamu unatamani kuona nini kikitokea katika mwanzo wa nyakati hizi ambazo kama mtumishi wa Mungu ninatamani kuziona kila mmoja akiingia kwenye nyakati mpya. Na huu ukawe ni mwanzo wa safari mpya ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawe ni mwanzo mpya wa safari mpya ya maisha yetu. Na Mungu akapande picha mpya ndani ya moyo wa kila mmoja. Anasemaje? Ukienda mstari ule wa 14. Okay. Nirudi kwanza mstari ule wa 11. Anasema alikuja kwake, Walio wake hawakumpokea. Anamzungumzia huyo neno, Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuwa akizungumza kwa habari ya Wayahudi ambao ndio Yesu Kristo alitumwa kwanza kwao. Wao walipomkataa ndipo akageuka kuanza kutuhudumia sisi wengine wa mataifa. Maandiko yanasema alikuja kwake. Kwa siku ya leo tunaweza tukasemaje? Maandiko yanaposema habari ya hapo mwanzo kulikuwako na neno, anazungumza habari ya nguvu ya Mungu, ya kwamba tangu mwanzo wa mawazo ya Mungu lilikuwepo kitu kinaitwa nguvu ya Mungu. Anazungumza kwa habari ya location, anasema naye neno alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika nyumba ya Mungu. Hapa ndio mahali ambapo Mungu anaketi. Mtumishi wa Mungu Jumapili akasema, tunaposema mbinguni, mbinguni ni wapi? Akasema mbingu yako ni madhabahu yako, mbingu yako ni madhabahu, ni nyumba ya Mungu. Unajua alikuwa akifunua kitu gani? Anasema hivi, hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Inamaanisha ni nini? Mungu yuko katika nyumba yake, Mungu yuko katika madhabahu yake, Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo unapokuja katika nyumba yake unakutana na kitu kinachoitwa neno la Mungu. Na hii neno la Mungu ndiyo nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Na hii neno la Mungu ndiyo nguvu ya Mungu inayopita na kubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Unajua ni rahisi sana kuwasema hawa Wayahudi ya kwamba walimkataa Yesu Kristo. Ni rahisi sana kuwasema, lakini ukivaa viatu vyao utaona walikuwa na uhalali wa kumkataa Yesu Kristo kwa sababu ya background aliyokuwa nayo Yesu, lakini pia kwa sababu ya nyakati ndefu ya ukame iliyotokea katika uso wa nchi. Maandiko yanasema ya kwamba palikuwa na miaka takribani zaidi ya miaka 400 iliyokuwa na ukame na ukavu. Mungu alinyamaza kimya, hapakutokea nabii wa kutoa ujumbe wa Mungu, hapakutokea na uwepo wa Mungu katika nyakati hizo. Watu wakatengeneza desturi ni namna gani wana uwezo wa kutafuta uso wa Mungu. Mafarisayo kwa kusoma vitabu wakatengeneza mfumo wa dini yao. Masadukayo na wenyewe wakasoma kitabu wakatengeneza mfumo wa dini yao. Lakini Mungu hakuwepo, alikuwa amenyamaza kimya. Ghafla anatokea mtoto wa fundi seremala, anawaambia ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, amenitia mafuta kuwatangazia kufunguliwa kwa waliofungwa. Alipoanza kusikia yale maneno, hawa watu waliojua kusoma vitabu, walioijua sheria ya Mungu, wakasema ni nini hiki ambacho huyu mtu anakisema? Ni rahisi kwa hukumu Wayahudi, lakini kama ukivaa viatu vyao siku ya leo, hata mimi ningekuwepo kwa nyakati ile, nisingekuwa rahisi kumkubali Yesu Kristo, isingekuwa rahisi kumpokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema alikuja kwa walio wake, nao hawakumpokea. Mstari wa 12 unasemaje? Nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo aliposhuka Yesu Kristo, huyu ambaye ndiye neno, huyu ambaye ndiye nguvu ya Mungu, aliposhuka Yesu Kristo, maandiko yanasema walio wake walimkataa. Lakini kuna watu ambao hawakustahili. Na wapenda wakina Petro, na wapenda wale watoza ushuru, nampenda yule mama aliyekuwa kahaba, yule alikuwa ni nani? Mariamu. Na wapenda sana wale watu, kwa sababu maandiko yanasema walio wake walimkataa. Walipomkataa walio wake, wakamchukua wale ambao sio wa kwake, waliokuwa hawastahili, wakaipokea ile neema ya Mungu, wakaipokea ile nguvu ya Mungu ambayo ndio inaenda kuleta mabadiliko ya kutimiza chochote ambacho mwanadamu anakitamani. Anasemaje katika mstari wa 14? Naye neno alifanyika mwili. Mungu alipokaa na neno lake kule mbinguni, akawa ameshatimiza yote aliyotamani kuyatimiza. Akaangalia akasema, natamani kuona wanadamu wanatimiza ndoto walizonazo katika maisha yao.
Lakini pasipokuwa na huyu neno hawawezi kutimiza kitu chochote katika maisha yao. Maandiko yanasemaje? Mungu akamtuma Yesu Kristo ambaye ni nguvu yake kuja ulimwenguni. Ndipo hapa anaposema naye neno akafanyika mwili. Alipofanyika mwili, maandiko yanasema akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alifanyika mwili na akakaa katikati ya wanadamu. Sasa sikia, alipofanyika mwili, alipokaa katikati ya wanadamu, alifanya vitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo alipofanyika mwili, akazaliwa kwa njia ya Bikira Maria, akakaa katikati ya Wayahudi. Yesu Kristo akaanza kufanya maajabu katikati yao. Alichokuwa anakifanya ni nini? Alikuwa akitaka kuwafunulia ya kwamba mimi ndio ile nguvu ya Mungu itendayo kazi. Nimekuja kuketi katikati yenu. Yeyote atakayenipokea, zile ndoto anazotamani kuzitimiza zitatimia katika maisha yake. Kwa hiyo alipokaa katikati ya Wayahudi akaanza kufanya miujiza mbalimbali. Miujiza iliyoandikwa katika Biblia ni miujiza 37 ambayo Yesu Kristo aliifanya. Lakini nikaanza kutafuta hii miujiza 37 alifanya wapi? Maandiko yanaonyesha alifanya miujiza 17 katika mji unaitwa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kutafuta kwamba kwa nini Galilaya miujiza 17, Galilaya peke yake. Kwa nini afanye miujiza 17? Ni wastani wa asilimia 45.9 ya miujiza aliyoifanya Yesu iliyoandikwa kwenye Biblia. Maana iko na mingine ambayo haikuandikwa kwenye Biblia. Ile asilimia 45 miujiza aliyoifanya aliufanya kwenye mji mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaanza kutafuta kwa sababu ni kiu yangu kuona Mungu akijifunua. Hamna kitu ambacho nakichukia na kinaniuma kuona mtu alikuja kanisani alafu akaombewa, alivyoombewa akaondoka na ugonjwa alionao. Yaani kama kuna kitu kinachoninyima usingizi na kunitesa ni hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna kitu kinachonitesa ni kuona mtu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa 10, maisha yake hayabadiliki, yuko vile vile. Na kaa najiuliza, nasema hivi, Mungu, sisi ni watumishi wako kweli au kuna namna tunafanya longolongo hapa? Kuna namna tunafanya kupiga piga tu, bora liende, bora liende, tia maji, tia maji wanasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kutafuta kwa nini Galilaya, kwa nini Galilaya alifanya miujiza asilimia 45, karibu nusu ya miujiza yote aliyoifanya alifanya Galilaya. Nilipoanza kutafuta nikakuta mwandishi mmoja akaandika akasema, huu mji wa Galilaya ulikuwa ni mji ambao una watu wenye tamaduni tofauti tofauti, lakini ulikuwa ni mji ambao kihistoria ndio mji ambao wale wazee wa zamani, manabii wa zamani walikuwa wakitenda miujiza mingi, na ile miujiza ilipotendwa watu wakakusanya historia ya maandiko wakaiweka katika ule mji wa Galilaya. Ndio mji ambao dini zilipokuwa zikianzia pale, ndio mji ambapo watu walikuwa na maandiko ya Mungu. Sasa wakati nikiendelea kujiuliza ni kwa nini, Mungu akaniambia akasema walikuwa na neno tayari, walikuwa na dalili ya kuwa na idea ya kwamba okay, kuna kitu kinaitwa Mungu, kuna kitu ambacho kinaitwa Mungu. Hiki kitu tukikisoma kwenye vitabu kinaonekana kilikuwa kina uwezo mkubwa sana. Na ndio maana wakaanza kutengeneza mifumo ya kuanza kumtafuta Mungu, ya kwamba tukisoma tunasoma kwa habari za Eliya. Eliya aliita moto, moto ukashuka ukaila ile nyama, moto ukashuka ukawalamba wale watu. Wakaanza kusoma wakasema okay, kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Mungu ambacho maandiko yameandika. Wakaanza kutafuta huyu Mungu tunampataje? Kwa hiyo kitu kilichomvutia Yesu Kristo cha kwanza ni ile historia ya kwamba hawa watu huwa wanaenda kanisani. Inamaanisha wana idea ya kwamba yuko Mungu anayeweza mambo yote, ya kwamba wanalo tumaini ya kwamba kuna namna ambayo kama tukimtafuta Mungu tunaweza kumpata kwenye hili eneo. Katika hii shida nilionayo, kama nikimtafuta Mungu kuna namna nadhani ninaweza nikampata Mungu. Yesu akaangalia Mungu.
Akaangalia akasema, okay, neno na kutuma nenda Galilaya. Wale watu wana background ambayo inaonyesha wanatafuta uwepo wa Mungu, japo hawajui wanaupataje huo uwepo wa Mungu. Wanatafuta upako lakini hawajui wanaupataje. Wanatafuta nguvu ya Mungu ya kuwatoa kwenye kilio walicho nacho, lakini hawajui wanatokaje. Mungu akamtuma neno, akaenda akaketi katikati yao. Ndio maana neno linasema naye neno akafanyika mwili, akakaa katikati yetu. Alipokaa katikati ya watu wa Galilaya, maandiko yanasema tukauona utukufu wa Mungu. Neno likaanza kujifunua kwa wale watu. Walipokuwa wakiendelea kukaa katika masinagogi, Yesu Kristo akaanza kuingia katika masinagogi yao, akaanza kusema nao kwa namna ambayo yamkini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumwelewa, lakini akasema slowly slowly watakuja kunielewa ninachokifanya. Tuko mahali hapa, kila mmoja ametoka nyumbani, amekuja katika nyumba ya Mungu, amekuja mahali ambako Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu anapotafuta, anaangalia haja za mioyo yetu, anasema hawa watu wana idea, wanajua ya kwamba mimi Mungu nipo. Kwa hiyo kama kazi yangu Mungu ni kutafuta namna ninaweza nikajifunua katika maisha yake, ili ndoto alizo nazo pamoja na changamoto anazopitia, ndoto alizo nazo ziweze kutimia. Maana ndani yake ana uhakika, anasema ninajua yuko Mungu anayeishi, lakini sijui ni kwa namna gani atanisaidia kutoka kwenye hii shida niliyo nayo, atanisaidia kutegua kitendawili hiki nilicho nacho. Ndio maana tunakuja kanisani. Hatuji kanisani kwa sababu tumekuja kuonana tumevaaje. Tunakuja kwa sababu ziko ndoto ndani yetu ambazo tunatafuta ni namna gani Mungu anaweza akatusaidia, na hatuelewi vizuri wala hatufahamu vizuri, ila ule moyo tulio nao wa kuja kanisani, Mungu anautazama, neno anautazama, naye akaja akakaa katikati yetu. Tutauona utukufu wa Mungu ukifanya kazi katika madhabahu yake. Tutauona utukufu maadamu neno amekaa katikati yetu. Maandiko yanasema wakauona utukufu wa Mungu, utukufu kama wa mwana kondoo wa Mungu. Huo utukufu Mungu anasema uko mahali hapa, tutaenda kuuona sawa sawa na kiu ya mioyo yetu. Kwa kadri moyo wako ulivyo na kiu, hiyo kiu ulio nayo, mwanzo utakaporuhusu hili neno likaanza kufanya kazi ndani yako, utaona jinsi Mungu anavyofanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wengine tuliokoka kama kwa ajali tu. Mtu aliokoka kama kwa ajali tu, kama mzee la moja aliokoka kama kwa ajali tu. Ametusimulia hapa kwenye Sunday school, alienda kwa waganga akakaa miezi 3. Yuko kwa waganga anapikwa, anatengenezwa. Alafu leo hii kaokoka ni mzee wa kanisa. Ni kama vile aliokoka kwa ajali tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo jinsi Mungu alivyotutoa. Kila mmoja Mungu kamtoa sehemu yake kama tu kwa ajali. Ukawa tu kama huelewi elewi. Unapita tu unasikia wanahubiri, wanapiga mapambio. Unajua wakati fulani nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mohamed. Huyo rafiki tulikuwa naye tangu utotoni. Wakati tuko wadogo, yeye ni Muislamu mzuri kabisa. Lakini ilikuwa ikifika wakati wa semina ya Mwakasege, tulikuwa tunapenda kwenda sana kwenye vile vipindi vya mikesha kwa ajili ya kusifu. Ulikuwa unapigwa mziki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tulikuwa tunapenda kwenda disco, kwa hiyo tukiona kuna disco la Yesu limeandaliwa, tulikuwa tuna fly. Tukienda pale tunacheza, tuna enjoy, tuna fly. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani yetu kulikuwa kuna chembe ambayo inasema yuko Mungu ambaye anaishi yuko katika ulimwengu. Kuna namna ambayo Mungu yupo, lakini hatujui tunawezaje tukampata, wala tunawezaje tukatembea naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikutie moyo uliyekuja katika nyumba ya Mungu siku hii ya leo. Haujaja kwa ajali katika nyumba ya Mungu. Mungu anajua kitu alichokiweka ndani yako. Na kwa sababu hiyo anataka uelewe huu ujumbe ninaokuletea siku hii ya leo, ya kwamba kama ukatambua ya kwamba huyu neno ambaye ni nguvu ya Mungu yuko katikati yetu, ukitambua hiyo, uwe na uhakika yale maono uliyokuwa nayo, kama Mungu alivyokuwa na maono ya kuiumba dunia, kama ndivyo na wewe ulivyo nayo, ndivyo Mungu anavyosema, nimemleta neno akae kati yenu, atakapokaa kati yenu mtafanya chochote mnachotaka kufanya, maana hata mimi Mungu sikufanya jambo lolote isipokuwa kumtumia huyu neno. Kwa hiyo Mungu akashusha ile nguvu yake akaileta katikati ya wanadamu. Sasa ni vile unavyoamua ile nguvu ifanye kazi, ndivyo itakavyoenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea kujifunza kwa habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ambia Mungu, mimi natamani kuona nguvu zako. Yaani mimi uchungaji wangu kama Mungu nguvu zako sizioni, bora nirudi nikavue samaki. Unajua Petro kilichomfanya arudi kuvua samaki ilikuwa ni kitu gani? Baada ya Yesu Kristo kuondoka, akawa akijiangalia anajiona ni wa kawaida tu. Sasa hapa kuna issue gani inayoendelea? Hivi hapa tutakufa njaa? Akaambia wale wenzake, akaambia wewe washikaji, yule jamaa ashaondoka. Kwa hiyo kama ameondoka hapa kila mtu kivyake. Mimi ni mtaalamu wa kuvua samaki, narudi kuvua samaki. Nguvu ya Mungu ikikosekana na watu wakishindwa kuitumia nguvu ya Mungu, uwe una uhakika watarudi kwenye dhambi walizokuwa wakizifanya mwanzo. Uwe una uhakika watarudi kwenye mateso yale ya mwanzoni. Na ndio maana mtu anaombewa leo, mapepo yanatoka, kesho tena yanarudi, kwa sababu hajajua nguvu ya Mungu kuwa iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu Yesu Kristo, Mungu akamwachia Yesu Kristo akaja akaketi katikati yetu. Wakati fulani Mafarisayo, wakati wanafunzi na watu wengine wakimsifia Yesu, wakati huo Yesu amepanda punda anaenda Yerusalemu, na ndio ilikuwa safari yake ya mwisho. Maandiko yanasemaje? Yanasema wale Mafarisayo wakamwambia Yesu Kristo, wakaambia, Bwana, hebu wanyamazishe watu wako, wanapiga sana kelele. Wanyamazishe, waache kupiga kelele, wanapiga kelele, wanasema noise pollution. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo inavyoweza katungwa sheria hata leo ya kwamba makanisa yote hakuna kutumia vipaza sauti, maana mnapiga kelele mnatusumbua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikia, Yesu Kristo aliwaambiaje? Akawaambia hawa wakinyamaza, hawa wakinyamaza, haya mawe mnayoyaona yanajua ya kuwa hayakufanyika yenyewe. Unaliona liko kama jiwe, lakini ndani yake linajua ya kuwa aliyenifanya ni Mungu, na mimi ndiye niliyemtengeneza huyu jiwe. Nina uwezo wa kulinua hili jiwe unaloliona likaanza kunitukuza, na wewe ukashangaa. Wakati Mungu akizungumza nikasema, Mungu unanifundisha vitu gani? Mungu akaniambia kuna watu mnaona wamekaa kama mawe. Hawa watu mnaoona wamekaa kama mawe, nikiamua wanajua kabisa ndani yao ya kwamba yuko Mungu. Mimi Yesu Kristo nikiamua nina uwezo wa kuyatumia hayo mawe yakanisifu kuliko ninyi mnavyonisifu. Kwa akaniambia kama ninyi hamtaki kudhihirisha nguvu zangu, nitainua mawe yatadhihirisha nguvu zangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi nikamwambia Mungu, niko tayari. Kama una uwezo wa kutumia mawe, mimi ni nani? Sijawahi kuwa mchawi, sijawahi kuwa mganga. Nimewahi kuwa na dhambi nyingi sana. Unajua tunatofautiana viwango vya dhambi tulizowahi kufanya. Mimi nikisemaga kwamba nilikuwaga wajabu ajabu, sikuwa wajabu kama wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani level zile za uajabu zile tunatofautiana. Mimi dhambi yangu ilikuwaga mziki. Mimi nilikuwa napenda kwenda disco. Nilikuwa naiba mpaka hela, nikiwaomba wazee wakininyima hela naenda naiba. Alafu naingia disco. Na Jumapili niko Sunday school. Ilikuwa ni dhambi nafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa na tabia zingine ambazo hata nikizisema hapo wazazi wangu wanaweza wakashangaa, kumbe tulikuwa tumjui mtoto wetu. Lakini ninachotaka nikwambie ni nini? Nilipokaa nikachunguza nikasema, pamoja na haya niliyofanya, lakini sifanani na wakina fulani. Kwa hiyo kama Mungu unaweza ukawatumia wanadamu, Mungu mimi nipo tayari kutumika. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwambia niko tayari kutumika. Nini ninachotaka nikuambie? Kuna kitu Mungu anataka akusogeze sehemu. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Yaani hiyo kuja kwako kanisani Mungu anaithamini sana. Ndio hiyo iliyomfanya amtume Yesu akamwambia piga kambi Galilaya. Ukitoka utaenda sehemu zingine kidogo kidogo, lakini utarudi Galilaya kuendeleza kupiga show mpaka wa watu wakuelewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi kama mimi nimeamua kupiga show za kibabe mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani nimekusudia ndani ya moyo wangu nikasema, Mungu mimi nimekubali. Nimekubali kutumika mbele zako. Mamangu, mchungaji yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali Mungu anatupitisha, anatutengeneza ili tuone ya kwamba kumbe sisi na Mungu ni pete na kidole. Regardless ya mambo yanayotokea, lakini ndani yangu nikikaa nikitafakari, nasema Mungu, ninatamani kuona hizi show za kibabe zikitokea. Siku moja nikawaza nikasema, hivi waganga wa kienyeji wanapata wapi ujasiri wa kubandika kwenye nguzo za mistimu na namba za simu?
Sijui tunarudisha nyota iliyopotea, mambo ya mapenzi, nguvu za kiume, sijui unataka mtoto, nyota sijui kazini. Wanapata wapi nguvu ya kuandika haya mambo? Wanapata wapi hiyo nguvu? Alafu kwa nini kanisa limenyamaza? Hivi ushawahi kuona bango limebandikwa kwenye nguzo kama hapo, alafu anasema njoo kanisa la PHAMT Bethlehem, tunarudisha nguvu za kiume, nyota zilizopotea, sijui kupata mchumba, kibali kazini. Ushawahi kuona kanisa limebandika hivyo? Ukibandika hivyo ataanza anasema huyu uchawi umeanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nini ninachotaka nikwambie? Tumeiacha nguvu ya Mungu isifanye kazi, na kwa sababu hiyo tunawakutana na watu. Paulo wakati anaanza kufanya injili alikutana na yule mtu anaitwa Elima mchawi. Alikuwa ameanza injili kabla ya kina Paulo, kabla ya Yesu Kristo kuanza. Kwa hiyo sisi tunapozizuia nguvu za Mungu zisifanye kazi, wale wakina Elima mchawi wenyewe kazi yao inaendelea usiku na mchana, wanaendelea kujipatia umaarufu katika dunia, wanaendelea kuonekana kuwa ni watu wa ajabu wenye vipawa vya kutisha, kwa sababu wapo akina Paulo wamenyamaza kimya, hawataki kudhihirisha nguvu za Mungu. Na mimi nakutaka kuanzia leo, mtu unayeabudu mahali hapa, iwe ni shauku yako kuona nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tukimbie kwa sababu ya ratiba tulionayo, lakini nikusogeze tena hapa kidogo. Nikawa nikijiuliza, wakati nikiendelea kujiuliza, inakuwaje kuna mtu amekuja Mungu, nimeomba naye alafu hujamponya? Na ulinionyesha kabisa kwenye maono kuna mtu anakuja na shida fulani, nikaomba naye alafu hujamponya. Kwa nini huyu mtu hajapona? Nikaanza kuchimba kwa habari ya Yesu Kristo. Hivi Yesu Kristo yeye miujiza yote aliyoifanya alikuwa anaifanyaje fanyaje? Pastor anataka kwenda viwango vingine. Nataka kumuona Mungu akifanya vitu kwenye maisha yetu ambavyo hatujawahi kuviona. Na wala sina tashwishi moyoni mwangu, sina hofu ndani yangu, kwa sababu najua neno yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kuchimba, nikaanza kutafuta, nikakutana na miujiza miwili ambayo ilinisumbua sana akili. Muujiza wa kwanza nikakutana nao, Yesu Kristo alimtemea mtu mate usoni. Alafu alipomtemea mate akamwekea mikono akamwombea. Isaka nimuite hapa leo afu nimtemee mate usoni. Nitatafuta mlango wa kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaanza kusema, ulikuwa unamaanisha nini kumtemea mtu mate usoni? Unamaanisha nini? Wakati nikiendelea kutafakari, Mungu akaniambia anawaponya walio wanyenyekevu wa moyo. Alimchukua yule mtu akamtoa nje kwanza ya mji. Maandiko anasema alipomtoa nje ya mji, purpose ya Yesu kumtoa nje ya mji, alitaka yule mtu abaki peke yake, alafu amuone yeye na mitazamo yake na misimamo yake na imani yake kwa habari ya Yesu Kristo. Na ndivyo ninavyokutaka kuanzia siku ya leo, utoke peke yako katika imani. Tengeneza imani ya kwako peke yako, alafu mwambie Mungu, nitatembea nayo hii hii hata kama inaonekana ni ya kunifedhesha. Yesu akamtoa nje ya mji. Alipomtoa nje ya mji akamtemea mate usoni. Ikiwezekana yule jamaa alisikia kabisa Yesu, hata kama ni kipofu, hii kitu hii ni nini? Usoni. Metemewa mate Bwana. Yesu anatafuta unyenyekevu wa moyo. Akaniambia ninachokitafuta ni unyenyekevu tu. Nilichokitafuta kwa huyu mtu, ana uwezo wa kunyenyekea ili apate anachokitafuta. Kumwambia njoo ufagie kanisa, wanasema kanisa wanafagiaga wakina Dani, wanafagia watoto wa Sunday school. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema okay fine, endelea na hiyo shida yako, itabaki hapo hapo. Akaambia huyu jamaa, unataka kuona kweli wewe? Unataka upofu utoke kweli wewe? Ambia twende pembeni nikuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanyenyekevu wa moyo. Mungu akaniambia natafuta unyenyekevu wa moyo. Natafuta ni unyenyekevu. Lakini cha pili akaniambia nguvu yangu inapita popote ambapo mtu ataamua ipite. Ukiona, unajua niseme ukweli kabisa, niseme ukweli kabisa. Yaani asili ya kanisa hili, ukituletea habari za keki za Mwamposa, mimi nitakuwa wa kwanza kukupiga mawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata mimi nimelelewa kwenye hayo maadili. Ndio maana nasema nikivaa viatu vya Wayahudi ninaona hakika wana haki ya kumkataa Yesu.
Ukituletea keki ya Mwamposa hapa tutaanza kukuchallenge. Oh, anaacha kutumia jina la Yesu, anatumia nini? Anatumia keki. Lakini Mungu akaniambia unataka kumuona Mungu kwenye viwango vingine? Nikamwambia ndio. Akasema sikiliza, nguvu yangu ina uwezo wa kupita kwenye kitu chochote ambacho mtu wa Mungu ataamua ipite, na itaenda kufanya kama alivyoituma kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaniambia, kwa hiyo nilipomtemea huyu mate usoni nilitafuta unyenyekevu, lakini cha pili nilitaka kumuonyesha nina uwezo wa kumponya kwa namna ambayo hajawahi kuiona. Kitu kingine Yesu sasa akaniambia hata mimi mwenyewe kuna mtu ngoma nilikutana nayo nzito, na yenyewe ilikuwa ni kipofu nadhani na kiziwi na bubu. Akatumia muujiza ule ule akamtemea mate, alafu akamuombea tena. Yule anasema alimwekea mate kwenye ulimi. Unawekewa mate ya mwanaume mwenzako kwenye ulimi. Akatema mate akampaka kwenye ulimi, akaomba naye. Alipoomba naye, nenda kasome Marko, assignment yako hiyo, kasome kitabu cha Marko utakutana na hizo shuhuda. Alipoomba naye yule bwana hakupona. Yesu akaona hii ngoma nyingine, nikapata kafaraja kidogo, kumbe hata wewe Yesu kuna ngoma ulirudia kuomba. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa najua kwa sababu yeye anayo ile nguvu ya Mungu, akisema tu kwa jina la Yesu cha kimeondoka, akisema kwa jina la Yesu cha kimeondoka. Wakati nikiendelea kujiuliza maswali kwamba kwa nini tunaomba na baadhi ya watu shida zinabaki pale pale, akaniambia hata mimi nilikutana na ngoma moja, akaitemea mate, akaipaka mate, akaiombea, akaiombea, akaambia unaona? Sasa naona mawengewenge kama miti miti hivi, kama sijakazia. Hii ngoma nzito. Hebu sema ngoma nzito. Yesu akarudia tena, akasema ile dozi ilikuwa haitoshi. Akapiga tena maombi mengine. Baadaye yule mtu akapata uponyaji. Yesu Kristo akaniambia, ninaposema ombeni bila kukoma, namaanisha kuna vitu vingine vinapatikana baada ya kuomba na kuomba na kuomba, lakini mwisho wa siku lazima vitokee. Maadamu nguvu ya Mungu ipo, lazima vitokee. Kwa hiyo nikaondoa mashaka ndani yangu, nikasema nileteni, msiniletee mtu aliyekufa, imani haijafika huko. Nileteni mgonjwa yeyote yule, nitaomba naye. Akipona asipopona, najua tu hii ngoma itachomoka tu, ipo siku itachomoka, nitarudi kuomba tena. Kama Yesu alirudi kuomba tena, mimi ni nani nisirudi kuomba tena? Bwana Yesu atusaidie sana. Yamkini kuna jambo umeliomba kwa muda mrefu afu unaanza kujiuliza, hivi Mungu ananisikia kweli? Mungu anataka afunue hapa, anasema hata Yesu Kristo huyu unayemsema, unayelitumia jina lake, kuna wakati ilionekana mazingira ni magumu, akarudia tena kuomba kwa mara nyingine. Inatufundisha nini? Kuna ngoma ambazo zinaweza zikawa ni ngumu kwenye maisha yetu. Haina maana ya kwamba nguvu za Mungu zimeshindwa, isipokuwa nataka tuendelee kuomba zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nilipotoka kwenye hilo eneo nikapata imani nyingine. Nikatoka nikiwa na kifua mbele. Nikasema okay, kuna shida ya yule, ya yule, ya yule. Ilikuwa haijatoka, narudi tena usiku mwingine kutafuta uso wa Mungu mpaka itakapochomoka. Itachomoka lini mimi sielewi. Kama Yesu alirudi kuomba tena, mimi ni nani nisirudi tena? Bwana Yesu atusaidie sana. Ninachotafuta ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ninachokitafuta tukiwa tuna ibada mahali hapa, isiyo ibada tumekuja teke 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 kule, alafu ngoma tunarudi na vichwa vyetu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, vichwa vinauma, pressure imepanda imeshuka. Tuombe mpaka tuone vitu vinafanyika halisi. Lakini kitu kingine ninachotaka nikuonyeshe ni kitu gani? Una uwezo wa kuihamisha hii nguvu ya Mungu ikapita kwenye chochote unachotaka kipite. Kwa hiyo kuanzia leo ukiona watu wanasema keki ya upako, kama imani yako haikuruhusu nyamaza kimya, kwa sababu hujui ni Mungu amemwambia afanye nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nilikuwa nikilala, lakini si wanasema msumeno unakata kote. Ukipeleka unakata, ukirudisha unakata. Wakati nikiendelea kutafuta Mungu, natafuta udhihirisho wa nguvu zako. Natafuta udhihirisho wa nguvu zako. Nasikia nikwambie, mimi role model wangu ni Yesu Kristo peke yake. Niliwahi kumtamani mhubiri mmoja tu anaitwa Reinhard Bonnke. Na unajua ni kwa nini nilimtamani yule bwana? Nilimuona yule bwana kwenye tangazo moja, nadhani ilikuwa mwaka 98 kama sijasahau vizuri, sijasahau. Alikuwa amekuja hapa Tanzania, hapa Dodoma kuja kuhubiri. Kwenye yale matangazo yake nikaona kuna picha ya watu wengi sana, alafu nikaona nyuma yake wameweka ndege. Wakawa wanatuambia hii ndege unayoiona ni ya huyu mhubiri. Nikasema hivi unaweza ukawa mhubiri alafu ukawa una ndege?
Yaani yule jamaa ndo niliwahi kumtamani peke yake. Na mpaka kesho ukiniambia ni mhubiri gani niliwahi kumtamani, nitawasikiliza wote. Lakini niliwahi kumtamani ni Bonnke peke yake. Kilichonivutia ni kwamba unaweza ukawa unamtumikia Mungu alafu unamiliki ndege. Wakati mwingine inakuwa ngumu kuamini. Ukicheki wazee hapa, mzee mpaka bati limepigwa limepauka bati, hata KST hawana. Alafu wewe leo hii unasema nataka nione ndege imekuja hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nini ninachotaka nikufundishe? Ninachotaka nikufundishe ni kwamba mimi role model wangu ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ninapotafuta udhihirisho wa nguvu za Mungu, natafuta kuona Yesu Kristo alifanyaje. Na nilipojifunza neno hili nikasema this is the beginning of our times. Huu ndio mwanzo wa nyakati zetu. Na kwa sababu ni mwanzo wa nyakati zetu, ninatamani mbegu hii niambukize kwa kila mmoja. Mahali popote unapokuwa, tukitoka kwenye ibada ya siku hii ya leo, chochote unaweza ukakipa nguvu ya Mungu. Unaweza ukafika ofisini ukasema kitasa hiki ninakigeuza na kukipatia nguvu ya Mungu. Akikigusa mtu yeyote aliye mbaya kwangu, aanguke na afe. Nguvu ya Mungu itabaki pale ikisubiri kutimiza lile neno. Haitaondoka usiku na mchana, itabaki. Unajua maandiko yanasema maneno haya ni roho. Roho haifi. Kwa hiyo ukisema namna hiyo inabaki imeshikamana pale. Siku amekuja mtu anasema nataka niingie kwenye ofisi ya huyu mtu niweze kumwekea madudu humu ofisini, ili akikaa kwenye hiki kiti ghafla paralyze, ili akitumia kitu fulani ghafla afe. Anashangaa anagusa kile kitasa, pap, kapigwa na stroke yeye mwenyewe. Anasema nilikuwa naingia tu ofisini nikapigwa na stroke. Kuna neno mtu alilitamka sehemu. Kwa nini nakufundisha kitu gani? Igeuze hii nguvu ya Mungu, itumie mahali popote kuanzia siku ya leo. Maandiko yanasemaje kwa habari ya kina Paulo? Walitumia leso kuweza kuwaponya watu. Nikawa nasema hii Mungu ni kitu gani hii? Nikianza leo kugawa leso hapa mtanipiga mawe wenyewe watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mna imani kama za Wayahudi, kama ambayo mimi nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akaniambia sikiliza. Ni kweli wako watu wanaofanya usanii, lakini haimaanishi kuwa Mungu hawezi kufanya hiko kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni maamuzi yetu sisi ambao tunamjua Mungu wa kweli kuanza kuviamrisha vitu sasa vifanye. Ndio maana Yesu Kristo anawaambia Mafarisayo, kama ninyi mtawazuia hawa watu kunishangilia na kunisifu, nitainua haya mawe yaweze kunitukuza. Inamaanisha anatuambia kitu gani? Ana uwezo wa kuipeleka nguvu yake kwenye mawe yakaanza kufanya kitu ambacho Yesu alitaka afanye. Una uwezo wa kuanza kubadilisha. Yaani nakwambia tutakuwa watu wa ajabu, tutakuwa kama ni wachawi wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinachonizunguka naanza kukipa nguvu ya Mungu na kitamkia nguvu ya Mungu kwamba kuanzia siku ya leo wewe na kuachia nguvu ya Mungu hapa. Na nguvu ya Mungu haikai hivi hivi. Maandiko yanasema hakuna kilichofanyika pasipo hiyo nguvu ya Mungu. Mungu alifanyaje? Alitamka kwamba na iwe nuru, ikawa nuru, na iwe mianga, ikatokea. Kwa hiyo nguvu ya Mungu haifanyi kazi mpaka umeiambia ifanye kazi. Kwa hiyo unaweza ukakaa na nguvu ya Mungu ndani yako, lakini vitu vinatokea unaanza kuogopa. Bwana Yesu atusaidie sana. Vitu vikaanza kutokea ukaanza kutetemeka mwenyewe, unasema jamani, nimesikia bundi analia, nimesikia mapaka leo yameshinda kwenye dirisha langu, nimesikia sijui kuna kitu fulani, sijui nimeona kuna kitu fulani. Bundi lile lile kumbe na sisi tuna uwezo wa kulitumia. Ambia wewe wanakutumiaje wewe bundi? Kuja kunusanusa hapa na kutabiri kifo na kurudisha kwao ukatabiri mauti juu yao. Bundi litarudi, mganga na mchawi atashangaa, ili bundi mbona nililituma liende kwa Recho alafu limerudi kwangu. Atakoroga dawa zake, anashangaa bundi alitoki. Kumbe nguvu ya Mungu umeitumia iende kwake. Maandiko yanasema kila kitu kiliumbwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unapoitamka nguvu ya Mungu, kile kitu kinatii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuanzia leo tunaweza kuanza kuwatuma paka, si ndio? Tunaweza kuanza kuwatuma paka. Wameumbwa na Mungu. Hamna kitu kilichotumika duniani kilichoumbwa na shetani. Uliwahi kusoma kuna sehemu shetani kaumba kitu? Vyote vilitumika, viliumbwa na Mungu. Na kama viliumbwa na Mungu inamaanisha vinajua yuko aliyetuumba na tutatumika kwa mapenzi yake yeye aliyetuumba. Kama atatuamrisha kutumika, tutatumika kama atakavyotutumia. Ndio maana Yesu anawaambia nitaamuru haya mawe yenyewe watu. Sasa kama anaamuru mawe unashindwa kuamuru paka.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaamuru mapaka yote mtaani akaanza kwenda kupiga story kwa ganga wa kienyeji. Wanashangaa mapaka yaondoki. Kuna mchawi kahamia hapa mtaani, ni mkubwa kuliko sisi, anatuloga hadi sisi wachawi wenzake. Kumbe mzee umejua siri iko kwenye neno. Anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu. Utukufu maana yake udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vilivyo visivyo na uhai vina uwezo wa kufanya kitu Yesu anakiambia, vipi kwa habari ya vitu vilivyo na uhai? Si wote tunajua nyoka anamwakilisha shetani. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Mungu akamwambia Musa, inua nyoka wa shaba juu. Kwa nini Mungu atumie picha ya nyoka kama nyoka ni ishara ya shetani? Mungu anajua kuna uwezo aliouweka ndani ya nyoka. Na nyoka anajua kabisa ya kwamba Mungu ameniumba kwa makusudi yake. Akiniamuru niende nikawang'ate watu na wang'ata. Aliamuru aende akawang'ate wana wa Israeli jangwani walipokuwa wakimnung'unikia Musa. Wakaenda wakaanza kumng'ata, wakaanza kung'ata watu. Ni Mungu ndiye aliyeamuru, sio shetani. Kwa hiyo nina uwezo wa kuamuru kwamba sasa nyoka ingia mtaani, fanya 1 2 3. Nakwambia tutaonekana ni wachawi ambao hatujawahi kutokea kama tukaijua siri ya kutumia nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukianza kuitumia hivi, jiandae kupigwa mawe. Au sio mama? Ukianzisha pale mzee, tutaweka bango kubwa na tutakuwa tutakuja kupiga show pale. Tunaweka bango kubwa kwamba katika eneo hili tunarudisha nyota iliyopotea. Sijui nguvu za kiume, sijui tunafanya jambo fulani, tunafanya jambo fulani, alafu chini tunaandika maana hakuna neno lililogumu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watasema wanavyosema, lakini wakija wanakutana na hiyo show pale ndani, kwa sababu tumeamuru vitu vifanyike hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema pastor, unatupeleka wapi? Ngoja nikwambie kitu kimoja, tunaenda kumalizia hapa. Wakati Elisha anatafuta upako kwa Eliya, Eliya alimwambia omba neno lolote unalolitaka. Elisha aliona jinsi Eliya alivyotembea na Mungu, akasema hii ngoma nikipewa mara mbili ya hii nguvu ya Eliya, nitaenda kuwanyosha wale jamaa kule mtaani. Elisha akamwambia Eliya, naomba mara mbili ya nguvu ulizo nazo. Eliya akamwambia da, yaani kama mimi hivi tu nilivyo hivi, show yake ilikuwa balaa hapa duniani, wewe unataka mara mbili yake? Akamwambia anyway, umeomba kitu chema lakini ni kigumu, isipokuwa ukiniona wakati ninapaa utapata hiko kitu unachokitaka. Sasa sikiliza kitu ninachotaka nikuambie hapa. Wakati nikiendelea kumuuliza Mungu, Mungu akaniambia wewe si unaendesha gari? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, unajua ni wakati gani gia inataka kuingia na wakati gani gia inataka kupanguka kushuka chini? Nikamwambia ndio. Unajuaje? Nikasema okay, unasikia mgurumo wa chombo cha moto. Ukiwa unaendesha gari utasikia gari inaenda labda iko gia namba 2. Inafika stage ile gari inaona kwamba mzunguko wake unatakiwa kuongezeka zaidi, inatakiwa iende spidi zaidi. Utasikia ile gari kama imelia inang'ang'ania pale pale, sauti haibadiliki. Ukisikia hivyo, dereva yoyote automatically unajua I need to engage another gear, nahitaji kuongeza gia nyingine hapa. Kwa hiyo utaona dereva anapangua, hana story na wewe, yeye tu anasikiliza engine ya gari inasemaje, anapangua gia tata, kaweka gia nyingine, unasikia imebadilika, inaongeza mwendo. Maana yangu ni nini? Eliya akamwambia Elisha, ukiniona ninavyopaa utapata. Mungu akaniambia utaona ishara, utaona mafundisho yanaanza kubadilika, ujue ni wakati wa kuanza kutumia hii nguvu ya Mungu niliyoweka ndani yenu. Kwa hiyo ukikaa katika ulimwengu wa roho, nikikaa nikisikilizia kama pasta, nasikia gari imefika sehemu inadai gia, inalia kwa muda mrefu, na mimi nikasema okay, I need to engage another gear. Mwendo unaongezeka. Tegemea kuona mwendo ukiongezeka katika maisha yako. Unahitaji kuwa active rohoni, unahitaji kuwa na macho, unahitaji kuwa na uelewa na ufahamu mzuri wa rohoni wa kutambua nyakati. Yesu anawaambia mkiona Matetemeko, vita vinatokea, vitu vinavyozunguka katika ulimwengu wa kawaida. Mkiona hayo, jueni mwisho umekaribia. Anazungumza kwa habari ya ishara, na huyu mtumishi wa Mungu Elia anamwambia Elisha, anamwambia utakaponiona ninapopaa. Inamaanisha ukiona ile time mlio umeanza kubadilika, Elisha ujue hapo ndio wakati wa kudai vitu unavyovitaka. Na maandiko yanasema Elisha akasense kwamba hapa kuna atmosphere ya Elia kupaa hapa. Elisha akaanza kuwa active. Elisha akaanza kukaa jirani na Elia. Ghafla akaliona gari la moto limeshuka likaja likamnyanyua Elia. Elisha hakunyamaza, akakiri kile alichokiona, akasema Elia aliniambia nikiona wakati anapopaa nitapokea nguvu niliyoitaka. Akasema baba yangu, baba yangu, farasi na mpanda farasi wa Israeli amewaona. Akasema nimeona, nimeona, nimeona tayari nguvu zako, nimeona tayari nguvu zako. Wakati anasema vile Elisha, Elia akaliachia koti lake, akaliachia joho lake. Elisha akalichukua lile joho lake, ile nguvu ikashuka juu ya Elisha mara mbili zaidi ilivyokuwa kwa Elia. Elisha akatoka akasema okay, show ya kwanza hapa anaenda Jordan. Akaenda kwenye mto Jordan. Wakati sasa wale wana wa manabii waliozoea kuwa wao ndo wanafundishwa na manabii, wamezoea kuwa wao ndo manabii, watashangaa kuna kanabii kanatokea pale Kikuyu, kanatokea kwenye kale kanisa kamekaa kiajabu ajabu. Wanashangaa ghafla ametokea Elisha, ametokea kwenye yule mtu, anasema hey, tuone sasa. Alikuwa akijifanya anatembea na Elia, sasa bwana wake ametoka. Elisha akasema nilisikia gia inadai, nikaingiza gia nyingine. Huu mwendo ninaokuja nao ng'ambo ya Jordan mtauona jinsi ulivyo, ni mwendo wa namna nyingine. Elisha akaingia ile ng'ambo ya Jordan kwa staili ya tofauti, akachukua lile koti, akachukua ule upako, akayapiga yale maji. Alipoyapiga maji, maandiko yanasema yale maji yakajigawa. Elisha akaenda ng'ambo ya Jordan kwa namna nyingine iliyo ya tofauti. Ndivyo ambavyo tutaingia ng'ambo ya Jordan kwa namna ya tofauti. Tulienda tukiwa tuna kitabu chetu cha Biblia kinasomwa kama Mafarisayo walivyokuwa wanasoma, hakina badiliko lolote. Watu wakitutazama wanatuona Wakristo kama wao, wanatuona Mafarisayo kama wao, lakini kwa awamu hii tumeisikia gia inatakiwa, tuna engage gia nyingine. Na kuambia tukitoka hapo tunapoenda ng'ambo ya Jordan, watatuona wale manabii waliokaa kwenye chuo cha unabii kwa miaka, watatuona tukirudi na utukufu mwingine. Walipomuona Elisha amepasua yale maji, amevuka ng'ambo, wakasema roho ya Elia iko juu yake. Kuanzia pale wao wenyewe wakaenda kusarenda chini yake. Nachokitafuta ni nini? Nguvu ya Mungu inaenda kwa mtu ambaye ana shauku nayo, anatamani kuiona ikifanya kazi katika maisha yake. Nimekuambia unaweza ukaiamuru iende ikafanye kazi na kitu chochote unachotaka. Unaweza ukaamuru ikatumika vyovyote unavyotaka. Ni wewe kuiamuru hiyo nguvu ya Mungu, unataka ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Iko nguvu, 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 nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Wazee mtakuwa mnaandaa meza ya ushirika. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa mwana kondoo. Iko nguvu, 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 nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Iko nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwana. Hebu kaa kwanza, nataka nisikuchoshe.
Wakati wazee wanaongeza spidi ya kuandaa meza ya Bwana, tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Nilisema yoyote yule unaweza ukaja na maji yako, tutaenda kuomba siku hii ya leo. Sasa nisikilize nikwambie, tunachokifanya tunaenda kufanya, mwalimu yoyote huwa anatoa test, si ndio? Tunaenda kufanya kama vile jaribio au demonstration. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inaenda na nini? Na matendo. Kwa hiyo kama umekuja na maji yako, tunaenda kuombea hapa hii meza ya Bwana kama ushirika tunavyoenda kushiriki. Utachukua kile kikombe ulicho nacho, utamimina mule kwenye hayo maji. Alafu utaenda utashiriki kwa kutumia hayo maji. Na kuanzia hapo tegemea kuona Mungu akifanya kitu katika maisha yako. Nimesema ni shauku yako ya kuona Mungu akijifunua katika maisha yako kwa namna ambayo hujawahi kuiona. Wewe amini tu ya kwamba iko nguvu ya Mungu inaweza ikapita kwenye hii juisi tunayokunywa. Ni juisi ya kawaida kabisa kabisa. Hivi vimikate hivi ni vya kawaida kabisa. Lakini napoenda kunywa hii damu ya Yesu na hii nguvu ya na huu mwili wa Yesu, ninaenda kuamini kuna kitu kinaenda kutokea. Sasa ni kitu gani ambacho tunatamani kitokee? Kila mmoja anacho nafsini mwake anachotamani. Lakini mimi ninachotamani ni kuona kila madhabahu za giza zinavunjika katika kanisa na katika maisha ya watu. Natamani kuona maisha ya watu yakibadilika. Haya ni matamanio yangu, lakini kila mmoja atatamani jinsi anavyotaka. Mimi natamani tu nitengeneze picha hii ndani yako ya kwamba anza kutamani kuona hii nguvu ikafanye nini. Maana kama usipoiambia ifanye, haiwezi ikafanye. Itakuwa ndani yako lakini haitafanya kazi. Nenda kafanye vyovyote unavyotaka kuona inafanya. Alafu utamuona Mungu akifanya katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekuambia hapa, hata kama umeona nilishiriki meza ya Bwana ya kwanza, sikuona kitu chochote. Yesu mwenyewe aliomba kwa mara ya kwanza, akaona jamaa bado hajakaa sawa, jamaa anaona wenge wenge kidogo, anaona kama watu kama miti, anaona vitu havijakaa clear, akarudi kuomba tena. Usiache kuomba, maadamu unajua nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukutoa kwenye hiyo jambo. Usiache kuomba, na nakuhakikishia ukimwamini Mungu inaondoka kabisa. Ipo siku utaamka, utashangaa ile kitu haipo. Utaenda hospitalini kwenda kupima, utashangaa hiyo kitu haipo. Ni vile utakavyomwamini Mungu katika hilo eneo. Lakini jambo jingine ambalo natamani, Mama Mungu akubariki sana. Yaani wewe ni nabii mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumpigie makofi mchungaji wangu na mtumishi wa Mungu. Unajua kwa nini ninasema hivi? Maandiko yanasema, anyway, nasema hivyo kwa sababu moja. Nilikuwa nikimuomba Mungu sana. Nilikuwa nikitafuta ni namna gani Mungu tunaweza tukahakikisha ya kwamba ndugu zetu, ukoo wetu, watu wetu wako wengi mno ambao wamepita katika hii nyumba ya Mungu hapa, lakini wako mbali na Mungu wetu. Tunawarudishaje katika misingi ya Mungu wetu? Nikasema Mungu, hebu nenda kafanye kitu, kafanye kitu. Mama alipokuja wakati anasema anatoa hii sadaka kwa ajili ya hawa watu, nikasema kuna nabii mwingine mkubwa hapa ametokea katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimekuambia hii? Nataka tuende tukaseme, ukatamkie. Hii ibada ambayo imefanyika hapa, matukio yaliyotokea, Mungu ameyaruhusu kwa makusudi ili kuweza kuconnect hizi dots, upate picha kamili ya nini kinachoenda kutokea. Wakati mwingine unaweza ukawa ulikuwa huelewi elewi. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine sielewi elewi, nakuwa naona watu kama miti. Lakini kwa sababu unajua kuna nguvu ya Mungu, najua nitaona watu walio clear. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sikusumbue kwamba mbona kama sielewi elewi, twende tumwamini Mungu pamoja. Kama kuna madhabahu unatakiwa kuwa na uhakika nayo 100% ni madhabahu hii. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa Jehova Jire. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa Jehova Shama, Jehova Rafa, Jehova Nisi. Peke yake ndiyo tunayemwabudu mahali hapa. Na tunataka sasa, nyakati zimefika tujulikane ya kwamba wako watumishi wa Mungu wanaotokea sehemu fulani. Nimefurahi na ushuhuda wa Eugene. Ni mtoto wa hapa, ameanza kuhubiri akiwa yuko shule ya msingi, sijui darasa la 4, sijui la ngapi. Anapewa vipindi anahubiri hapa. Nimefurahi kusikia hiyo shuhuda kwamba anahubiri kwa watu 2000. Usizani mchezo eti. Usizani mchezo. Lakini hiki tunachosema kwamba ninyi ni viongozi tunamaanisha, hatuongei bla bla. Ni kitu Mungu kakiweka kwako, na ndio maana akakuleta hapa. Angekuacha ukasali sehemu nyingine, akakuleta hapa, na vumbi hili unaloliona tunaenda kutoboa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiwe na mashaka na Mungu. Nenda kaamuru ikafanye vyovyote vile unavyotamani ifanye. Nenda kaiambie damu ya Yesu ikafanye chochote unachotaka kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana.